Bwana Rashid,
Naam bwana Zaidi.
kitu ambacho nimekuitia hapa ni kwamba kuna dharura imetokea nyumbani.
Dharura?
Yeah. Nimepigiwa simu hapa saa moja asubuhi, nikaona nisikuamshi, umelala na shemeji yangu, kwamba mama, kuna tatizo limetokea kubwa sana, anaumwa.
Naam. Tatizo ni mkubwa.
Anaumwa sana. Kabisa inalazimika leo nifike kijijini kwa sababu ikipita leo hajaniona. I see. Nasikia na kumkosa tu naweza tukamkosa. Gisi inasemekana ni kwamba hajielewi. Na unajua pale nyumbani hakuna mtu mwingine wa kumtizama mama isipokuwa mimi.
Ni kweli. Lakini ndugu yangu, unakwenda ghafla sasa sababu tu nilikuwa shaongea na mtu fulani. Nilikuwa shaongea na bwana Mugisha kule na bwana Mugisha akanipatia namba ya mke wake ambao Hadija Aisha iko pale.
Ni kweli.
Amenikubalia kabisa kama kazi yako kabisa, siku za mbele utapata kazi.
Hilo umekuwa umeliniambia na mimi napenda kazi, lakini mzee tutizame.
Naam. Ni kweli.
Mzazi ndio pepo ya dunia huyo.
Sawa. Ni kweli. Ni mzazi, ni mzazi wako, ni mzazi wangu.
Kweli.
Basi haina shida. Lakini swali lako la kutafuta kazi liko pale pale. Liko pale pale. Acha basi mimi ndaangalia basi kitu kidogo ambacho nitakufanyia, mpelekee basi mama na usafiri ili ukifika kule tuzidi kuwasiliana kwa sana. Sawa inshallah. Basi kajiandae, ila mimi pia nijiandae ili kufungashia kitu kidogo inshallah.
Hatari mzee. Ila nitakumisi sana ndugu yangu.
Mimi ndio zaidi.
Yaani nilikuwa nishakuzoea hapa na pale, tunakaa tunabishana vitu vya mechi nini.
Mimi ndaumia sana. Mimi ndaumia sana zaidi. Akina ise popote unakwenda. Popote unakwenda mkumbuke Mola wako.
Ni kweli. Sasa unajua ndio imekuwa yetu hapa. Tunasali usiku na mchana.
Mkumbuke Mola Sheikh.
Wewe.
Mkumbuke Mola wako. Na ufanye adhkari. Huenda hii mitihani ya kukosa kazi, huenda ni Allah na sababu yake.
Ni kweli. Tusipoteze muda kwanza. Acha ni wewe usafiri kwa sababu unajua pale kukatisha tiketi ni kazi mzee. Alafu yenyewe tutajadili kwenye simu.
Basi inshallah mimi nitakutumia basi ile mnikashi. Na imani kama namba yako ni mikashi ni ile ile.
Hamna tatizo ndugu yangu. Ile ile mimi sijabadili.
Okay.
Bwana Rashid.
Naam bwana Zaid.
Takumisi mzee.
Nabaki peke yangu kabisa, nabaki mnyonge.
Ni hatari. Ndio hivyo, ni matatizo yamechangia na mimi sikupendelea niende haraka ila tutarudi inshallah.
Allah amponye mama yetu, ampe shifa.
Yaani, tamfikishia ujumbe wako.
Okay inshallah.
Sawa inshallah.
Naam inshallah.
Zaidi, Zaidi. We vipi, mbona unaenda?
Baby. Hichi kitu ambacho tuko tunafanya.
Mimi nilijuta lala, vitu gani wenye kunaongelea hapo?
Hapana. Unaona hichi kitu tuko tunafanya kinanipa wasiwasi. Na ukitizama Ukti Leila mdogo wako, jinsi umemkaripia na haya mambo yeye anayajua.
Lakini baby, ndo uende bila kuniaga kweli, bila nisingekuona hapo ulikuwa unaenda.
Unajua nitakupigia simu, nitakwambia kama nimeenda.
Hapana, unanikasirikisha kweli. Nisingekuona hapa ingekuwa aje, ndio ulikuwa unaenda kweli?
Baby, unajua yule ni rafiki yangu.
Hapana bana, mimi nitakumisi.
Vipi akigundua hichi kitu na mimi niko hapa? Vipi akigundua haya mambo? Mimi ndugu yangu nimemdanganya kwamba mama anaumwa, maisha yangu. Sababu gani? Nende kijijini na wewe kama unataka tustarehe, tuenjoy mimi na wewe. So alipenda. Tukutane kijijini, tutaenjoy maisha yetu.
Nakupenda sana.
Maisha.
Nakupenda sana.
Yeah.
Na hamna shida. Mimi tajua cha kufanya. Najua gisi nitamdanganya huyu bwegenazi na najua tadanganyika tu. Takufuata mpenzi wangu tu enjoy.
Wewe ndo maana nakukubali.
Nakupenda sana we.
Baby wangu huyo.
Jamani nitakumisi.
Ila usikawie. Si unajua mimi mwenyewe naenda kuwa mpweke mpweke kule.
Haya bye.
Tutazidi.
Haya mpenzi.
Wewe. Nikifika basi nitumie hata kapicha.
Nenda basi asikuone kama uko pa kudirisha.
Sawa.
Haya bye.
Haya, Zaidi.
Haya, kwa heri.
Mimi wewe.
Laila, vipi hali yako?
Na alhamdulillah.
Naona uso wako ulijaa nuru sana.
Namshukuru Mungu.
Jamani, kwani mimi sina nuru mume wangu? Mbona sema Laila tu?
Lazima mtu akishakuwa na nuru lazima msifie nuru yake.
Ah, kwa hiyo mimi sina.
Huyu anasema hayo mke wangu, mbona ugomvi?
Ila na wewe hujasema.
Basi mke wangu, mke wangu, kipenzi changu, mke wangu, liwa langu la peponi na nuru.
Haya, endelea sasa.
Laila,
Labaik.
na imani ya kwamba nimewahi kuahidi ya kwamba atafanya nguvu, Allah niwezeshe nifanye nguvu ili ukasomee nje. Na kwa sasa alhamdulillah, ombi lako lilikubalika. Ile kazi ambayo ulikuwa unaomba kusomea uganga, unakwenda India. Basi jiandae.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi.
Ndio jambo la kwanza kumshukuru Allah. Hilo ndio kusema tu alhamdulillah inatosha. Inatosha ya kwamba huyu ni mwaminifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inatosha. Inatosha. Kwa hiyo sina kwa mimi kuzungumza. Shemeji yangu, tuliishi na wewe muda mrefu. Ndoto yako ilikuwa usomee uganga, uwe daktari mkubwa. Alhamdulillah. Kwa hiyo jiandae, sababu visa karibu tutatoka. Karibu tu tutatoka. Na vipimo vyote alhamdulillah vyote ushaifanza. Jiandae.
Shemeji yangu nakushukuru sana. Nakushukuru kwa jitihada zako zote ambazo umepambana mpaka nimefika hiyo nafasi.
Usishukuru mimi. Ukisema alhamdulillah tosha. Usishukuru mimi, mshukuru Allah azza wa jalla.
Nakuombea kwa Mungu akubariki kwa haya yote ambayo umenifanyia.
Allahumma amin.
Pia akupe rehema zake,
Amin, amin.
akujuze yale ambayo ni mazuri kwako na akuepushe yale ambayo ni mabaya.
Amin. Amin kwa sote, kwa sote.
Akupe baraka zake.
Amin kwa sote.
Nakushukuru shemeji, sijui ni kushukuru aje.
Usinishukuru mimi, mshukuru Allah.
Sasa wewe naye dua gani ambazo unamwombea mtu amjuze vitu gani? Hizo ni dua gani za kumwombea mtu?
Kwani
Dada wewe tulia dada, naona haya mambo ambayo amenifanyia dada.
machozi yako hayo yalie katika ibada.
Mume wangu huyo naye anakuwaga na machozi ya karibu, akisikia mtu tu wamemfanyia vitu vizuri anafikaga na alia, sijui analizwa na vitu gani.
Mimi basi nilikuwa najua kama analia sababu hataki tena kusafiri. Kama analia kwa furaha basi ni kheri.
Inaonekana kifurahi sana huwa analia. Si ndio hivyo mdogo wangu eh?
Furaha. Alhamdulillah.
Eh.
Basi mimi nilikuwa najua kama furaha yake hii huenda machozi yake analia, huenda ataweza kusafiri tena. Lakini kama ni furaha ya kheri, wallahi mwacha furaha. Mwacha furaha sababu Allah anampa kile ambacho alikiomba katika muda mrefu sana.
Amefurahi. Afu hizo dua zako zenyewe unasema Mungu amjuze, amjuze nini? Kila kitu anakijua, kwani kuna siri? Hebu toka nenda niongee na mume wangu. Fanya haraka.
Mke wangu, mbona unabadilika sana?
Nibadilika aje?
Unambadilikia mdogo wako mpaka unafika si mdogo wako unafika ni mtu takataka tu. Haipendezi kumshika mtu kama hivyo. Mdogo wako ule ulimwachia ziwa. Unamshika yaani unamshika kama vile maana sio kistaarabu vile. Sio mwanadamu.
Haya, leo sitaki marefu bana. Mbona nikosoa sana kila siku? Kila siku ugomvi basi baba,
Mshike kama mwanamke mwenye ibada na umlee.
hata na mimi niko mwanamke mwenye ibada baba. Mbona?
Sijamaanisha hivi kama uko mwenye ibada mke wangu, mshike kama mcha Mungu.
Haya. Mume wangu,
Na mke wangu.
nilikuwa naomba ruhusa ya kwenda kumuona mama, anaumwa sana.
Mama
Anaumwa sana. Sasa nilikuwa naomba ruhusa kwenda kumuona, nimuuguze. Sinajua tena mama, na mimi ndo mtoto mkubwa, mtoto wake mkubwa.
Lakini mke wangu, mbona mama kawaida yake kishaumwa lazima aniambie kwenye simu? Bilianza anza aje mama kukwambia ati wewe peke yako bila kuniambia nini?
Unajua hana hata nguvu ya kushika simu.
Sasa kama ana nguvu kushika simu, sasa ulijua kama yani kama mama anaumwa.
Mume wangu, sasa wewe uniamini?
Mke wangu, mimi na make mimi na yani sielewi mke wangu.
Ale nini sasa?
Sababu mama kishaumwa ni kawaida yake kunipigia simu. Yaani mama kunipigia simu sababu mama alielewa katika maadili mazuri. Maadili ya kumjua Allah. Anajua wewe mke wangu uko katika chini ya mimi.
Mume wangu hana nguvu ya kushika simu.
Lakini mke wangu unasema mama hana nguvu ya kuchukua simu. Sasa alikupigia je simu wewe na mama hana nguvu kushika simu mke wangu?
Sasa mume wangu uniamini, niko nakwambia vitu kwa uchungu, nakwambia mama wangu anaumwa afu uniamini kweli?
Okay basi. Mama yako mimi nani kwangu?
Uko kama mtoto wake na wewe.
Mama yako si mama yangu mimi.
Ndio.
Na mama yangu mimi si mama yako wewe.
Ndio.
Ah, basi twende basi pamoja.
Ah, sio lazima mume wangu. Kwani lazima twende wote afu nyumba uiachie nani kazi zako? Mimi naenda kumuona mama afu nitakuwa nakupatia taarifa. Kwa nini sasa utake twende wote afu nyumba uiachie nani mume wangu?
Aya mke wangu, tusigombane. Ila jichunge sana hapo unakwenda. Na mtangulie Allah mbele. Si ndio mke wangu? Basi Allah amponye mama yetu na ampe shifa ya haraka sana.
Amina. Amina atapona.
Basi na ujitangulie, tangulia kwanza na ujitangulie peke tena na ujitangulie tena Allah tena tena mbele. Na ujichunge hapo unakwenda mke wangu.
Haya. Haya. Asante.
Ah, okay mke wangu. Sasa nauli
Ya kuna wela niko nao mbegi tanisaidia.
basi mimi nitakutumia. Nitakutumia basi katika namba yako basi pale ili mama zimsaidie basi matibabu.
Hicho ndo nakupendea. Unakuwaga muelewa sana.
Sawa mke wangu.
Haya.
Lakini safari ya mke wangu kusema mama anaumwa ghafla tu. Mimi natambua kama mama akishaumwa lazima nipigie simu. Sababu mama anajua huyu ni mke wa mtu na mama aliishi katika maadili. Safari ya mke wangu kweli inanitia wasiwasi sana sana kabisa sana. Allah ni hakimu wa hakimu.
Shemeji, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Labaik.
Unaona hivi dadangu amekomba ruhusa naondoka, eti naenda kwa mama. Mimi simuamini dadangu. Yaani hapa sina imani naye hata kidogo.
Asubiri kwanza. Nani naona kama sikae vizuri, nafasi kama vile pressure, jasho. Eh? Unasema?
Yaani alivyokuaga eti anaenda kwa mama, siamini kama mama na dini yake yote na kisha alitufunza na kisha nafunza wengine, kama anaweza kumtoa dada kwenye ndoa yake eti anaenda kumuguza bila ya ruhusa yako. Na sioni kama anaweza kumpigia yeye kabla ya kukupigia wewe. Yaani hii sio kweli kabisa.
Ndio maana mimi nimeshangaa sana. Mimi najua mama yako ni mtu wa maadili sana. Mama yako ni mwenye tabia njema, tabia njema. Mama yako ni mtu wa dini, anafanya vikao kuwanasii wa vijana, wa binti, wa vijana. Alafu nimeshangaa sana kuona mama yako hajanipigia simu. Nimeshangaa sana.
Licha ya hivyo, acha tu nikwambie kila kitu, maana yamenifika mkoo. Yanayoendelea kwenye nyumba yako ukiondoka tu, yaani yamenifika pabaya. Nawaza hata nikiswali juu ya hii siri na ibada zangu hazipandi. Dadangu huyu nayemuona na ule rafiki yako ule Zaidi, yaani ulikuwa ukitoa tu mguu ukiondoka tu anapiga kajicho kama umeondoka, wanaanza kufanya maajabu na ule Zaidi, ule rafiki yako. Na hivi ameondoka hivi, sina imani kama ameenda kwa mama hivi. Sijui hata nikwambie nini. Wewe cha kufanya hapa, mpigie mama tusikie kweli kama yuko kwa mama, maana mimi simuamini. Walifanya machafu sana hapa nyuma kabla ya yeye kuomba ruhusa, alikuwa anafanya maajabu.
Unakumbuka ile siku uliniuliza iko wapi na kwambia ameondoka, sijui simu imezimika. Pale walikuwa chumbani wamelala tu. Pale alikuwa amelala chumbani kwa Zaidi. Pale mshembe ya wageni ndio kwenye alikuwa. Yaani hapa vinanifika mkoo.
Kwa nini ulikaa kimya?
Niliona uzito kuvunja ndoa. Ule ni dadangu, nilimhurumia, nilizani labda atabadilika.
Haujui kama unachangia makosa, haujui kama unachangia madhambi ya maasi. Kwa nini madhambi yalitendeka katika nyumba yangu alafu ulikaa kimya? Kwa nini maasi kama haya ya uchafu, maasi ya kishetani, unaikaa kimya? Hakuna mbia mimi ambaye naamka asubuhi mapema na kwenda najinyima, najitesa, au naambii? Kwa nini leo naambii? Yalipita, yaliondoka, yamekwenda. Unaniambia leo mimi
Samahani lakini
faida iko wapi? Faida iko wapi? Leo unaambia mimi haya
shemeji, ndio wenye nilikuwa sitaki. Unajua umenisaidia mengi. Na mimi ameniumiza sana na hivi amenichosha, ndio maana nimeamua nikwambie.
zaidi zaidi zaidi. Amekuja kama mgeni, nilimpokea kama ndugu yangu, nilimwachia ndani ya nyumba yangu. Mimi nilimpa kila chochote ambacho anakihitaji. Basi mimi sina nguvu, lakini acha nimshtakie. Namshtakia Mungu Allah, namshtakia Allah, namshtakia Allah, sauti yangu hii, namshtakia Allah, namshtakia Mungu. Allah ni muweza wa kila jambo, Allah ni muweza wa kila kitu. Mbingu na ardhi Allah aliziumba, aliumba usiku na mchana, lakini Allah hashindwi. Namshtakia Allah, sina nguvu, sina uwezo. Allah ni hakimu wa mahakimu. Namshtakia Mungu, namshtakia Mungu. Hakika yake Allah aliumba mbingu na ardhi, akaumba usiku na mchana, ashindwe chochote. Basi kama mimi ibada zangu zinazifanya kwa ajili yake Allah, anipe subra duniani mpaka kesho kiyama, Allah atanijibu. Kama mimi nafanya ibada za usiku na mchana kumshtakia Allah, kumshtakia Allah, Allah ni muweza.
Jeraha la moyo wangu ni nani ataliponya? Namuomba Mola wangu anishushie faraja. Jeraha la moyo wangu ni nani ataliponya? Namuomba Mola wangu anishushie faraja.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Subhanallah. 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 La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakeel. Hasbunallah wa ni'mal wakeel. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, nakuita ya Allah, nakuita ya Allah, nakuomba unijibu kwa haya, kwa dua ambazo naziomba ya Allah. Wewe ni mjibu wa kila mnyonge, Wewe ni mjibu kwa kila ambaye alizulumiwa nafsi yake. Na kushtakia ya Allah, na kushtakia ya Allah, na kushtakia ya Allah. Ya Allah, mke wangu pana yale ambayo nimefanyizia machafu, maudhi, ya Rabbi, na kuomba unilipie ya Allah. Ndugu yangu amekuja kama ndugu yangu, nilimpokea ya Allah, na kuomba unilipie ya Rabbi. Ya Allah, nakuomba unilipie ya Allah. Mzalilishe, mzalilishe katika mbingu hii, kama mbingu hii ilipita waja wema, kama mbingu hii ilipita wacha Mungu, kama mbingu hii ilipita manabii, mamitume, ya Allah, nakuomba unipokee dua yangu kama jinsi ulipokea dua ya Nabii Ibrahim, ya Allah, kama jinsi ulipokea dua Nabii Ibrahim alipokuomba miaka na miaka apate mtoto ukampa kizazi, ya Allah, na kuomba ulipokee dua ya Allah, kama jinsi ulipokea dua ya mtume wetu Muhammad, ya Allah, na kuomba ya Allah, sina uwezo, sina nguvu, na kushtakia wewe Allah, na kushtakia wewe Allah, na kushtakia wewe Allah, wewe ni muweza, wewe ni muweza ya Allah. Ya Allah, machozi yangu haya, machozi yangu hayasiendi bure ya Allah. Nilimuoa mke wangu nampenda, nilimuoa mke wangu sababu familia yake naipenda. Ni familia yenye haki, ni familia yenye kumjua Allah na kuogopa wewe.
Karibu mama, karibu.
Asante jamani.
Mama.
Ela, sasa siku nyingi mwanangu.
Asalamu.
Karibu mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi baba?
Mama karibu. Alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Salama.
Mko salama humu ndani?
Alhamdulillah.
Mashallah, mashallah. Laila, vipi mambo mengine?
Naam. Alhamdulillah.
Salama lakini.
Salam.
Baba naona umenene. Uko salama lakini. Unaona kama
Mimi nashtuka mama.
na nini baba?
Mimi nimeambiliwa jana kama uko tabani sana, haujiwezi hata simu kunyanyua inakushinda.
Mimi? Nani yule ambaye ananiombea maradhi jamani?
Mama ni Zayana. Zayana kaaga hapa kama umempigia simu eti kwa hoita bani.
Mimi huyo.
Ndio maana kuona hapa nashtuka. Nashtuka.
Kwani Zayana yuko wapi?
Yaani alituaga kama anakuja huku na hivi. Mama, ndio maana nashtuka.
Subhana Malikil Qudus. Laila.
Ndio maana nashangaa sana kusikia kama wewe unaumwa afu usipige simu. Na sio kawaida yako mama.
Sasa baba, mimi ningekuwa naomba singekupiga mruhusu mke wako aje nione hapo kwa mimi mtumie Laila. Ule ni mke wa mtu, ningeomba hata mdogo wake, singemuomba yeye.
Mama, na ushahidi. Acha pige simu.
Kwani ana siku ngapi yuko?
Mama, leo siku ya pili leo mama, tunaongea leo siku ya pili. Na nikampa na pesa kuletea, nikampa na pesa ya kuhudumia wewe.
Inna ilaihi rajiun.
Na nikampa na pesa za kuhudumia. Nilimpa milioni 2.
Malikul Qudus. Allah. Hebu piga simu.
Mama, mimi kwani hujui kama ndio kama mamako anaumwa?
Laila. Sasa kwa nini wewe kumtafuta kwenye simu?
Mama nilikutafuta mimi nikakukosa.
Naam, alo, salamu alaykum.
Mume wangu.
Vipi hali mke wangu?
Salama baba.
Mke wangu mama anaendeleaje huko?
Jamani, mume wangu, mama bado mgonjwa sana, anaumwa sana.
Wallahi.
Ugonjwa unamzidia, yani sijui hata kama tutaendelea naye kweli. Yani naumia mume wangu.
Pole sana mke wangu. Lakini maneno haya unasema mke wangu mama anaumwa, unaona ushahidi kabisa.
Kwa hiyo mume wangu uniamini kama mama naumwa, iko tabani, afu uniamini kweli?
Nakuamini sana mke wangu. Ndio maana basi inshallah basi mpe pole.
Haya, nitampa pole.
Na zile dawa shamuuzia zile dawa
Ndiyo, nishamuuzia.
na ile amana yake nilikupa, ulimpa milioni 1 mama ya kujisaidia mahitaji yake.
Nilimpa mume wangu, asante kwa mwanaume mzuri, habii wangu.
Na mke wangu, sababu nikupatia milioni 2 nikakwambia hii milioni 1 umpe mama, zingine zifanye matibabu inshallah, si ndio?
Ndiyo, nimefanya hivyo, lakini kweli mama naumwa sana, sijui kama tapona.
Sawa inshallah, atapona, muombe dua atapona.
Haya.
Shukrani.
Haya.
Mama, na imani ya kwamba umesikia peke yako. Simu inampigia katika masikio yako na macho yako mwenyewe unaona kwamba anasema kwamba mama anaumwa sana. Sijui kama mke wangu ana mwingine mama kinyume chako wewe.
Yaani baba, unajua kupigwa na shots kwenye nafsi. Subhana malikil qudus. Yaani naishiwa, siamini. Huyu ni Zayana aliyetoka tumboni kwangu mimi. Watoto ambao nimewalea kwenye maadili mema ya dini. Watoto ambao nimewafunza Qur'ani, nimewafunza maadili mema. Anafanya kitu kama hichi kwenye ndoa. Ya Allah, nipe subra kwa ninayosikia. Sasa wewe Laila, haya mambo ulikuwa unajua ndugu yako anafanya.
Nilikuwa nayajua mimi.
Kisha ikaendaje?
Mama, unajua kama ulitufundisha kama ni makosa kuvunja ndoa ya mtu na kama Mungu hapendi wavunja ndoa. Mimi niliona dadangu anayefanya sio mema, lakini mroho nikawa najipa tumaini kama ipo siku atabadilika. Lakini baadaye ilitokea ndo nimekosa la kufanya.
Kwa nini haukuniambia mimi ili nimshauri katika hii hali? Kwa nini hukuniambia? Kwanza na wewe mambo yako ya shule yanafika wapi?
Namshukuru Mungu na hapa Bosha ananiambia kama amenipatia nafasi ya kwenda kusoma huko nje.
Baba, mimi nafikiri hata ya masomo ya mtoto simamisha kila kitu.
Naam.
Yaani nasikia uchungu.
Hapana mama.
Naona kama yani kama unaonewa fulani.
Hapana mama.
Jitihada unazofanya kwa mtoto wangu mimi jamani, nasikia aibu, nasikia uchungu.
Hapana mama yangu.
Ya subhanallah.
Wewe ni mama yangu tu, na tambua kwamba mimi huwa nikiahidi kitu huwa nakitimiza kwa kweli. Ni ahadi ambayo nilimpa Allah na ni ahadi ambayo nilimpa shemeji yangu mimi. Wenda akasome, acha akasome mama. Ni elimu yake hiyo.
Yaani najisikia vibaya baba, najisikia kama presha yangu inapanda. Ila ninachokifanya, hebu kaniwekee begi langu ndani, sitoki hapa mpaka Zayana arudi. Kaniwekee. Baba, mimi acha nitake radhi kwa niaba ya mama.
Naam mama.
Yaani huu ni mtihani, ila kwa maamuzi yote utakayoyashika niko pamoja na wewe, maana dini imekuruhusu kabisa. Huu ni uchafu sijapata kuona. Yaani sijui binti yangu yuko katika dunia gani, uchungu mtupu.
Mama, nikizani ya kwamba haya ndio lakini mke wangu mimi hakuwa hivyo, lakini hakika nimeamini kwamba Allah hamtupi mja wake na Allah anamshika mja wake mkono.
Kabisa. Kabisa.
Sasa pamoja na giza, Allah huwa anamfungulia kumuonesha nuru.
Kabisa.
Haya ndio majibu ambayo nimlilia Allah usiku, namlilia Allah usiku wa manane, nimeamka na kulia na kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu ya Rabbi. Aibu gani?
Hakika bimaana yale ambayo Allah nilimshtakia, basi haya ni majibu tosha Allah ananipa sasa. Kuja bila za yangu, haya ni majibu kabisa tosha.
Unajua Mwenyezi Mungu hamfichi mnafiki kwa hali zote. Ikiwa wewe ulikuwa mwaminifu kwenye ndoa yako kisha ukamshtakia Allah, lazima Allah atakupa majibu yaliyo dhahiri. Mwenyezi Mungu ni hakimu, Mwenyezi Mungu anaona. Mimi sina hata la kusema kwa uchungu, namsubiri zaidi.
Mume wangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niaje, uko sawa?
Alhamdulillah. Karibu mke wangu.
Mbona kama vile hujachangamka mpenzi? Nimekuletea matunda, embe, nikutengenezee, nimetia jikoni.
Oh. Ah, mashallah. Kwanza nipumzike kwanza. Sisi kwangu. Nitakuleta baadaye. Mama jambo.
Ajambo, iko sawa, iko sawa.
Endeleaje?
Mbona cheka sana?
Nafurahi mke wangu sasa nikimwona mke wangu nafurahi. Maana na siku ngapi nyumba imeikaikaa.
Mume wangu,
Mke wangu. Wallahi wewe mwanamke sana.
mbona cheka sana kuliko ni furaha nyingi.
Mke wangu, pana mgeni wako hapa.
Mgeni?
Mgeni mzuri sana.
Mgeni?
Naam.
Mbona sina taarifa ya mgeni yoyote mume wangu?
Kwani nyumba ya waaminifu ya mwaminifu wote wa Kiislamu lazima upate taarifa kwenye ugeni?
Hapana.
Laila,
Bye.
Laila, njoo kwanza.
Bye. Nakuja. Salamu alaikum dada.
Waalaikum salam.
Tuna mgeni rasmi hapa katika nyumba yetu, mgeni ambaye ni zawadi kubwa kwa dada yako. Basi amwite mgeni wake kwanza amuone, huenda ni mgeni wa miaka mingi mkao muonane naye. Naam.
Mbona mnanishtua?
Ah, surprise mke wangu.
Okay.
Mama uko shapona mama huko nizani?
Haya, ngoja nimwite.
Ah, hivyo naendelea vizuri polepole.
Mama, mashallah, mashallah. Basi mte mgeni wako.
Salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Mke wangu, mama anaumwa kweli. Zawadi ambayo nimesema nimekuandalia njoo hii. Mama sana anaumwa. Mama anaumwa. Bimaana huyo sio mama. Hiyo sio mama. Mama anaumwa na nikakupigia simu kasema mama anaumwa. Kwa taarifa yako nikupigia simu, niko naye mama. Mama niko naye. Tambua Allah mtupi mja wake. Kila siku Allah mtupi mja wake. Ndio maana nilikwambia mke wangu, mdogo wako ana nuru nzuri sana, lakini ukashaumua ukasema mimi sina nuru.
Mama nisamehe, Ibilisi amenitembelea, naomba nisamehe mama yangu. Kuomba sana. Samahani.
Samahani, umefanya nini? Kosa lako lipi? Unaomba msamaha pale ambapo umekosea. Ehe, kosa lako lipi? Tunataka tujue kosa lako lipi?
Mama sana kuuliza wewe.
Kwa kukusingizia kama unaumwa mama yangu, samahani, nisamehe mama.
Afu kwa mume wako kosa lako lipi? Mtu unaomba msamaha pale ambapo ulikosea. Kosa lako ni lipi?
Mama sana kuuliza. Kwani mama anaongea na jiwe?
Kosa lako lipi?
Nilimdanganya.
Ah.
Umemsaliti? Sasa ulifanyaje?
Hapana. Kumdanganya tu kama unaumwa.
Kwa taarifa yako, Leila alishamwambia kila kitu. Kila kitu bila kuacha hata kimoja.
Mama mimi nakuja kwanza. Maana nikibakia hapa roho yangu inazidi kuuma sana.
Hakika nimekubali kama tumbo ni jalala na inazaa kila kitu. Hivi wewe Zayani, maadili nimekulea nayo wewe na mdogo wako. Nimewafunza dini, nimewafunza ibada, nimewafunza hadi sala za usiku.
Hivi wewe ni wa kufanya kitu kama hichi, kumsaliti mume wako kwa zina? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kweli? Nakuuliza wewe, nakuuliza. Kweli?
Samahani mama.
Wewe mtoto wewe. Yaani nasikia nikuue. Umetoka tumboni mwangu wewe. Umetoka tumboni mwangu wewe.
Mama.
Wewe umekuwa mzinifu. Aibu gani unaniaibisha? Aibu gani?
Mama,
Mume wangu.
majukumu ambayo nakuchukua ni mazito sana. Ni mazito sana. Yale ambayo tunataka ndani ya nyumba yangu nilikuwa siyajua, lakini Allah baada ya kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala amenionyesha njia. Nilimshtakia sana Allah. Nilimshtakia sana Allah. Nilimshtakia Allah sana na Allah akanijibu. Majukumu yaliyo nimeyachukua, kama pana yale nitakuwa nimekosea mama yangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mama yangu kama nitakuwa nimekosea kweli. Sababu mke wangu nilimgharamia, chochote kitaka nilikuwa nikimpa.
Umempa baba, umempa
Nilimpenda katika moyo wangu wote.
kabisa kweli.
Basi nikiwa nimwambia kila siku tufanye ibada, mke wangu anazungurusha. Kumbe niliishi na mtu ambaye ni adui katika nyumba yangu.
Subhanallah.
Basi mama, nilimshtakia Allah, nilimshtakia Allah, namshtakia Allah. Na kila ambaye kinatokea, mama naomba unisamehe. Sina nia kuongea mama.
Mume wangu usifanye hivyo.
Baba, na karatasi yangu hii ndio malipo yangu haya. Nikisema salamu alaykum.
Mume wangu samahani.
Mjinga, samahani ya nini? Samahani ya nini? Samahani ya nini? Ana haki. Mwanaume rijali mwenye msimamo wa dini na imani yake hawezi kukaa na mwanamke mzinifu. Mwanamke mwenye kupunguza riziki na baraka ndani kwa uzinifu. Nini? Unasema nini? Sikiliza nikwambie, sie kakuacha tu. Mimi kama mama yako ambaye nimekubeba miezi 9 tumboni mwangu, nikakulea uko yatima wa baba kwa uchungu, nimewafundisha kwa uchungu, nimewasomesha kwa uchungu, nimepambana katika maisha yangu mpate maadili mema.
Mama samahani.
Unaniaibisha mwalimu wa dini kama mimi, ustadhati, unanidhalilisha kwa uzinifu ndani kwako. Toka leo si mwanangu, fi dunia wal akhirah.
Mama.
Sikujui, usinijui, nyumbani kwangu usikanyagi, mdogo wako Laila usitafuti. Tumemaliza mimi na wewe, baki na mikosi yako, mwana Isaya wewe.
Mama. Mama usifanye hivyo. Mama. Mama.